Shukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tumekipata hapa Tunis. Mengine yote nitaongea, lakini kubwa ni kumshukuru Maulana. Kwa sababu gani nakwambia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu? Wakati tunaondoka Dar es Salaam tunakuja baada ya matokeo ya mchezo wa kwanza, si tu kwamba ni wapinzani ambao walikuwa wanazungumza vibaya kuhusu Young Africans, bali mashabiki pia na wanachama Young Africans walikuwa wamekatia tamaa kabisa timu yao. Maoni yalikuwa mengi, negative comments zilikuwa nyingi kwa wachezaji. Kwa hiyo kama viongozi ilitulazimu kuzungumza sana na wachezaji, kuwaweka sawa kisaikolojia, kuzungumza sana na benchi la ufundi, kuwaonyesha watu wengine wanaweza kuwakatia tamaa, lakini ni jukumu lenu kupambania na kuweza kuleta furaha kwenye kikosi cha Young Africans. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Tunis, mazingira hayakuwa rafiki kama ambavyo ilionekana kwa picha ya kawaida. Unajua wenzetu wa kaskazini sasa hivi kwa sababu ya hizi taarifa za matukio haya nje ya uwanja kuripotiwa sana, basi yale matukio ya zamani unasikia sijui uwanja wa ndege amechelewa, sijui kuna fujo hotelini, hawakuonyesha sasa hivi. Sasa hivi watakupa mazingira magumu kwenye uwanja. Tumeona leo Club Africain mambo yalivyokuwa magumu. Shughuli ilikuwa pevu kwelikweli, kwa sababu ambacho watu wengi hawakijui, wakati tunakuja kucheza huu mchezo palikuwa pana tukio limeendelea hapa la mashabiki wa Club Africain na jeshi la polisi la hapa, kwa maana vyombo vya ulinzi na usalama. Kuna mashabiki wa Club Africain walikuwa wamefariki na mashabiki walikuwa wanahusisha kifo chao na askari, kwa maana walifanya labda kutuliza ghasia, wakatumia nguvu sana, pengine wakasababisha umauti wale watu. Kwa mashabiki walikuja na hasira kwa Young Africans na hasira kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Hapo utaelewa tension ilikuwa kiasi gani. Nimeshuhudia hii atmosphere tofauti, sijawahi ku experience hii kwenye maisha yangu. Nimeona mashabiki wakibishana na askari kwa vyombo vya moto. Unajua si jambo, si tumezoea kule Afrika labda kwa Tanzania, nchi zetu za karibu pale, mashabiki wanarushaga tu chupa. Wakikasirika washa chupa, polisi wakitoa mabomu machozi, shughuli imeisha. Lakini huku ulikuwa unaona mzee, polisi akitoa bomu na wajamaa wanajikoka wanatupa nao chombo chao. Kwa hiyo hali haikuwa rafiki, lakini nafikiri wachezaji walishikana pamoja na wakaamini kwamba hii ni nafasi yao kuwapa furaha mashabiki wa Young Africans na kucheza hatua makundi. Tunaamini kwenye football kuna nyakati mbaya na kuna nyakati nzuri, kwa sababu nyakati ngumu unahitaji shabiki wako ndo aje akuinue msonge wote mbele. Kwa hiyo hawa wanahitaji mashabiki katika nyakati hizo. Kwa hata leo wamededicate ushindi huu kwa mashabiki wa Young Africans kwa sababu moja tu, kuwaambia kwamba zipo nyakati mbaya na zipo nyakati nzuri. Dar es Salaam tulishindwa kwa furaha, wameweza kupambania furaha yao umbali mrefu namna hii. Players walikuwa wanahitaji mechi, wao wenyewe walikuwa wanahitaji mechi, na nashukuru Mwenyezi Mungu wamepambana kuweza kupata matokeo. Yaani hakuna kingine ambacho naweza kusema, wamepambana sana wa jamaa kuweza kuhakikisha leo tunapata ushindi, sio sare, ushindi wa goli moja. Si timu nyingi zinaweza kushinda mechi kwenye nchi ya Mwarabu kwa dakika 90.